Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na ripoti kutoka hapa shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko iliyopo Dar es Salaam. Nimekuja kuzungumza na Shafii Selemani, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 12 anayesoma darasa la 5 katika shule hii, ambaye ana vipaji mbalimbali ikiwemo kipaji cha kutangaza mpira.
Moja mbili tatu. Feisal Salum nje. Simba anashangilia pale buu. Piga mpira nje ule. Feisal Salum alijikunjua. Anapiga mpira mrefu mbele kule. Ana control Shomari Kapombe. Kwa Shabalala weka mimi na ndani kule cross ile kwake Kibu. Kibu anakwenda, Kibu anakwenda, Kibu ana control kule kwake nani Bwalya. Weka mpira ndani Ousmane Sakho. Othman Pape Sakho. Othman Pape Sakho.
Shafii pia anavyo vipaji vingine ikiwemo kipaji cha kupiga bendi hapa shuleni, lakini pia ana kipaji cha kuimba.
Eti siku hizi wananiita Mr. Designer, Fadhili naye umakini wanamwita Mr. Designer, fundo lake Mr. Designer. Oya nizamefanya kinona kama mtu sauzi, nizamefanya kumeta za chamazi, nizamefanya kidamu ilikuwa in.
Ese, na Konde Boy? Wimbo wake upi una usema ni msanii unayempenda Konde Boy, wimbo wake upi unaupenda?
Wimbo wa Konde Boy naupenda ni wimbo ule wa Teacher.
Unaweza kuimba kidogo?
Teacher Konde.
Eh.
Muziki na uweza kuimba na kucheza. Ona unavyonipendeza, ni majirani wameanza kunigeza. Ya, muziki na uweza kuimba na kucheza. Ona unavyonipendeza, ni majirani wameanza kunigeza. Amjua teacher, Teacher Konde, teacher, Teacher Konde.
Teacher. Teacher Konde. Umetisha sana bwana. Yako mengi ambayo unahitaji kuyafahamu kutoka kwa Shafii na ndio maana tuko hapa.
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, hospitali ya Buguruni ipo Plani. Nimelelewa na baba yangu na mama yangu na kaka yangu wenyewe alikuwa anasoma hapa. Kwa walivyoona na hii shule ni nzuri kwa sababu nilianza chekechea kusoma Kibasila.
Ndio.
Nilivyoanza nikaja hapa Dar nikarudia chekechea. Nikaanza hapa nikasoma na mpaka sasa hivi niko darasa la 5 bado naendelea kusoma na nitaendelea kusoma kama Mungu akinijalia.
Mlizaliwa wangapi nyumbani?
Nyumbani kwa mama mmoja au kwa wote?
Kwa hiyo maana ulisema mtaja kaka hapa, nikasema kama kuna kaka yako nikuulize kidogo kuhusu familia. Kama mmoja baba na mama wametengana eh?
Eh.
Ah, okay. Kwa hiyo kwa baba mko ngapi, kwa mama mko ngapi?
Kwa mama tupo watano. Kwa baba wengi kidogo kama 20 na au 10 na.
Okay.
Maanake mpaka wengine siwajui, ila kinyumbani tupo 14.
Okay. Kwa mama anaishi wapi sasa hivi na baba anaishi wapi?
Mama anaishi Ilala, baba anaishi Buguruni.
Kaka yako anasema alisoma hapa pia, naye alikuwa ni mlemavu wa macho.
Naye alikuwa na kipaji kama mimi.
Na alikuwa pia kipaji kama wewe. Nyumbani ambao mko mna ulemavu ni wangapi?
Wawili tu.
Ah, wewe na kaka yako. Na kaka yako alikuwa anatangaza mpira pia naambiwa. Kama wewe hivi. Wewe ulikopi ama kuiga ama kupata hamasa ya kuanza kupenda mpira na kutangaza kupitia kwa kaka yako, au ilikuwa tu kipaji kimekuja?
Hapana, mimi ndio ilikuwa ndoto yangu. Niwe na kiredio changu masikioni, naenda pale uwanja wa Taifa kwenye redio wanatangaza na mimi nataja jina redio fulani. Ndio hivyo.
Okay, kwa hiyo kwa mara ya kwanza ulianza baada ya kupata ufahamu kuanza kukua, kuanza kufuatilia mpira, lini ulianza kujiona kwamba kumbe ninaweza kwa kutangaza?
Watu wengi tu walikuwa wananiambia, hebu tutangazie kidogo, tutangazie. Nikawatangaza, ambia wewe unaweza. Ndio siku hapa wakaja wageni hapa nikatangaza, ndio maana mpaka mkawa mnaniona kwenye simu nini, ndo nikajijua kumbe naweza.
Basi ngoja nikaendeleze kipaji changu.
Kwa hiyo mbinu za kuendeleza kipaji huwa unafanya mazoezi unafanya wapi? Namna gani ambavyo unaweza kujua majina ya wachezaji vizuri ukamaster bila kukosea, namna ambavyo unatangaza mechi vizuri, unawezaje?
Hasa wala si control mwenyewe. Mfano hasa tukianzia kwenye nyumbani, mamangu yani kila siku ananiambiaga unasikiza redio vikosi unavikariri. Sasa ile anaponiambia vikosi unavikariri, na mimi ndo napata hamasa ya kuvikariri. Na hata huku kuna mlezi wetu wa bweni Mwalimu Julius, naye ananipa support, ananipa hamasa kwamba fanya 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 utaweza.
Kwa hiyo mfano kila mechi ikiwa inapigwa, labda Simba anacheza, Yanga anacheza, lazima utasikiliza, tutakuwa na redio yako unasikiliza.
Redio zipo ila mimi sina redio yangu.
Au una redio? Ila unatamani uwe na redio yako mwenyewe ambapo utakuwa unakaa nayo muda wote, unajua unaweza kusikiliza, sio? Ila ukiwa hapa shuleni huwa unasikiliza, unatumia redio ya mwalimu?
Kuna lile sabufa.
Okay. Na kila mara nyingi mechi nyingi au kosi kusikiliza. Hasa zile za Simba na Yanga au zote tu tofauti tofauti?
Zote zote.
Kwa hiyo unaweza kutangaza mechi ya Simba na Yanga au hata mechi zingine wachezaji timu nyingine?
Simba na Yanga, Simba na Azam, mimi naziweza.
Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam fresh. Kwa hiyo kifupi wachezaji wa Simba, Yanga na Azam wote unawafahamu. Ila sehemu nyingine bado hujaanza kwenda pia kufikiria kwenda na mechi za nje kule? Nje ya nchi, ligi kuu Uingereza, Hispania na sehemu nyingine?
Hizo bado sijazifikiria. Kwanza nataka nizikalili za huku Tanzania. Afu ndo niende za kule sasa.
Unataka pia Tanzania uzizidi utoke kwenye Simba na Yanga pia uongeze na Azam.
Niende hata kwenye Geita na Mungo. Na timu nyingine, yani tuseme timu zote za ligi kuu.
Huwa unapata ugumu kiasi gani wakati wa kukariri na inakuchukua muda gani? Kwa mfano kama kuna kikosi kipya cha Simba au cha Yanga, labda msimu umebadilika.
Kikosi kinachukua mechi tatu tu.
Ukijua.
Mechi tatu tu ndo nakuwa tayari nimeshakikariri.
Mechi tatu tu. Okay. Safi sana. Kwa kipaji ukiachilia mbali, kwa naongea na mwalimu wako anasema unapiga pia bendi, ni mpigaji mzuri wa bendi. Ukiachilia mbali kupiga bendi na kutangaza, una kipaji kingine chochote ambacho unakiona unacho?
Kuimba.
Unaimba pia? Na nini tena? Au hizo vitatu tu?
Kupiga bendi, kuimba, kutangaza. Hata kwenye masomo pia na.
Kwenye masomo vipi lakini? Kitabu kinapanda? Kwa matokeo yakitokaga hivi unagusa kwenye kumi bora pale juu?
Nagusaga. Kama hii hapa taifa nimepata wastani wa A. Katika A watu 10 na mimi nilikuwa.
Darasa 4 kwenda 5. Mtoto taifa darasa 4 kuingia darasa 5. Umepiga A. Hongera sana hizo. Na hii ni na matokeo yenu yanajumuishwa kwa sababu ni huru mchanganyiko, mnasoma pale darasani mchanganyiko wanafunzi wale ambao wana ulemavu na hata ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo kwa wote au nyinyi mnakuwa kwa wote.
kwa wote, hiyo kwa wote mimi ndo nimepiga A.
Kwa hiyo Bwana, hongera sana. Masomo gani hasa unayapenda na unayafanya vizuri?
Masomo ni Kiswahili, kuna muda Kiingereza, maanake Kiingereza nao hata ukitaka kuwa mtangazaji au kuwa mtu yote mkubwa lazima kwanza ujue hiyo lugha, kwa sababu utakutana na wazungu, watu wa nchi zingine na hata science.
Kwa vizuri sana. Na plani zako za baadaye ukikaa ukiwa unatizama pamoja na vipaji vyako na unatamani ukishakuwa mkubwa uje kuweka zaidi juhudi kwenye kipaji chako kama hivyo uwe mtangazaji au una kitu kingine unakifikiria ukifanya?
Hicho hicho ndio nataka niweke juhudi na bidii kwenye vipaji vyangu, sio kipaji changu, vipaji vyangu vyote. Nataka niweke juhudi.
Elimu nataka ikusogeze kwenye kufanikisha vipaji vyako kuvifanya kwa ubora zaidi.
Ndio.
Unasema una nyimbo zako mwenyewe? Mfano wimbo wako mmoja unaweza kuniimbia?
Nyimbo yangu? Nyimbo yangu ndio.
Kidogo tu.
Nionyeshe unavyojongea hapo hapo ukitembea, kidogo kidogo embu sogea, tafuta kitu hicho lafu kotea. Nionyeshe unavyojongea hapo hapo kama ukitembea, kidogo kidogo afu sogea, nipe mambo unayoyapendelea.
Umeme, umeme umekatika, umeme, umeme umekatika, umeme, umeme umekatika, nionyeshe unavyojongea.
Safi sana. Kwa hiyo akitokea producer akawa yuko tayari kupa ofa ya kurekodi huko fresh, unaweza kurekodi sasa hivi.
Eh.
Unaingia studio na rekodi zako vizuri kabisa. Unasoma mazingira nyumbani yako, maisha nyumbani yakoje? Baba, mama, mwingine anaweza akatamani kufahamu.
Mamangu kipato changu, yani kipato chake yeye sio cha juu sana, bali ni cha kawaida ambacho mimi ndio hicho hicho kinasogeza sogeza na mimi kwenye elimu, sababu ananihimizaga soma. Na mimi natamani niwe yani nikuwe hata kesho nimsaidie mama yangu, sababu mama yangu ananijali sana, ananipenda sana.
Na kwa mama mtoto wangapi?
Wa mwisho.
Okay. Sawa sawa. Na mfano kama mtu anatamani kuja kukupa support hapa, maana watu wakishaona interview wanatamani kuja kukupa support, kitu gani wanatamani mtu akuletee hapa shuleni?
Kitu ni kwanza, cha kwanza kabisa kwa mama yangu. Mama yangu si tumepata tu nyumba ya hifadhi ya muda. Kwa mama yangu hata akipatiwa kichumba kimoja tu, chumba kimoja tu kitatutosha sisi.
Wewe na mama pale mnapoishi mmepewa hifadhi ya muda?
Eh.
Ana nani?
Hatujui wenyewe, manake mama mimi kuna siku nilimuuliza akaniambia tumepewa hii ya hifadhi ya muda tu, na yeye hajanunua wala hata kiwanja hajanunua.
Kwa hiyo so far mnapoishi pale sio nyumba ambayo ni ya kudumu, sio sehemu ambayo ni ya kudumu, ni sehemu ya muda tu, mtu akiamua kuambia ondoke mnaondoka.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo ungetamani support ya mtu kuja kupata mpata hata chumba kimoja kama unavyosema, mama pale anaishi na kuna anakaa anaishi nani pale?
Eh. Anaishi peke yake.
Kaka zako wengine au dada zako wanafanya shughuli nyingine. Dada zako kaka zako nao wana kazi kazi huko na shughuli zao.
Mimi kaka yangu kazi anayo, sema anamsaidia saidia, lakini bado nyumba hajapata na kiwanja, kwa sababu kaka yangu mimi ni mchezaji mpira Yanga B, anaitwa Omari.
Okay, kwa nyumbani support kwanza mama apate angalau na shughuli, anafanya shughuli gani? Ana biashara chochote?
Ana hata biashara.
Ana. Okay, support kutoka kwa baba unaipata pia?
Kwa baba naipata pata, ila sio sana kama kwa mama.
Kingine ukiacha pale kwa mama support mwenyewe mahitaji ambayo ungetamani kuyapata?
Mwenyewe ni tu hivi vitu vya kufanyia fanyia mazoezi, hata ngoma.
Ngoma.
Nikipewa hata ngoma, nikipewa hata kile kidude cha kujirekodi mwenyewe na
Na kwa kuna kichwa unajisikiliza, ile recorder, voice recorder. Wewe unajirekodi na kujisikiliza. Ngoma kwa ajili ya kufanya mazoezi ya bendi.
Na vitu vingine vingine vya kujifanyia fanyia mazoezi.
Mwalimu Jenifer anamzungumzia Shafii na anasema licha ya vipaji lukuki ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia Shafii ana uwezo mzuri darasani na hajawahi kuondoka kwenye tatu bora.
Shafii ukiangalia hata katika matokeo yake anajitahidi sana. Maana hata katika matokeo yake ya darasa la 4 alipata wastani wa A, tofauti na watoto ambao hawana shida yoyote.
Ndio.
Na hata tukija katika upande wa masomo kwa darasani, Shafii yuko vizuri sana.
Ndio.
Ana weledi mkubwa wa kujibu maswali na hata kudadisi na kutaka kujua.
Ndio.
Kwa ujumla Shafii yuko vizuri.
Na vitu gani ambavyo kama mtu anahitaji kuja kumpa support Shafii anavihitaji kwa sasa?
Support kwa Shafii sana sana labda ingekuwa kwenye vifaa vyake kama karatasi za maandishi wasioona. Pia unaweza ukaja hata katika uniform, viatu, uniform. Hiyo nadhani ingekuwa inamsaidia zaidi.
Changamoto ipi hasa huwa mnakutana nayo kama walimu mnapokuwa mnafundisha wanafunzi mchanganyiko kama vile, maana kuna watu walemavu, kuna ambao ni wazima?
Changamoto tunaokutana nayo hapa, pana ulemavu, kuna watoto walemavu ambao hawaoni, ulemavu wa kutokuona, kuna walemavu wa akili na kuna hawa wa kawaida.
Na wote wako darasa moja.
Wote wanachanganywa madarasani, kwamba mlemavu wa akili akifika stage fulani ambayo anaweza kuwa yuko vizuri, analetwa katika madarasa ya kawaida na anapanda mpaka darasa la 7 na hata kuendelea sekondari.
Sasa changamoto tunaokuja kukutana nao ni kwa hawa watoto ambao sasa tukiachana na hao walemavu ambao tuko nao hapa hapa ambao hawaoni, hawa ambao tuseme walemavu wa akili na hawa wa kawaida, wazazi mara nyingi hawana mwitikio sana kwa watoto wao. Yani mzazi, yani hata kama unaona changamoto kwamba mtoto kwa nini haandiki, unampa homework akifika nyumbani hafanyi, ukitaka yani kumpata huyo mzazi, yani unatumia nguvu kubwa sana. Mwandikiane barua, mpigiane simu, mfanye nini hivyo, ndio unakushangaa sasa mzazi anakuja naye akija, yani tuseme in short, yani kifupi kwamba wazazi wengi wako busy. Wazazi wengi, mzazi anakuambia mimi nimeingia nyumbani saa 5, nimetoka saa 11, kwa hivyo. Sasa unakuta wazazi wengi hawana, yani wenyewe kwa wenyewe kwa watoto wao hawajali sana. Wao wanajali sana maisha yao ya kutafuta riziki kuliko haya watoto.
Safi.
Shafia anakuaga wa kuanzia wa kwanza mpaka wa tano. Lakini sana sana kwenye tatu bora.
Othman Pape Sakho, dakika ya 4, Simba 1 Yanga hawajapata kitu. Walijichanganya mabeki wa lango la timu ya Yanga kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Yani Kibangala, wakamwacha Lari Boy akapiga screen shooter inakwenda ndani ya kamba ile. Othman Pape Sakho, wow, wow, is a what a goal. Haya, Djigui Diarra analalamikia akamwambia pandeni mbele, pandeni mbele. Djigui Diarra anaanza pasi fupi kwa kwake Yasser Mustafa, akambra ndani kule, ana control, anakwenda kule Jesse Morocco. Morocco anakwenda, Morocco anacheza mpira katikati kule, Morocco anakwenda, Morocco ana control kule, Morocco anakwenda, Morocco anakwenda kule, na kwa chini, alafu anasemaje? Tuone Elisa C anasemaje? Naam, penalty! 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 Anakwenda kupiga nani? Nani? Na Yasin Mustafa. Yasin Mustafa dhidi ya Aishi Salum Manula Air Force. Moja mitatu twende. Yasin Mustafa kipa kacheza. Aishi Salum Manula.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko. Mimi ni Bakari Chijumba, wenzangu ni Mudi TZA na dereva wetu ni Abedi TZA.